Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
More updates kupitia SamMisago Updates, na mimi ndo update wako nafahamika kama Danzo. Karibu niko update. Well, wiki hii hapa nzima ndio nimekuwa nikikusanua kuhusiana na collab ambazo Diamond Platnumz amekuwa akipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kutuambia kwamba soon zitadropishwa, lakini pia nimekuwa nikikusanua kuhusiana na zile record ambazo amezivunja. Nilikusanua kuhusiana na record ya kufikisha subscribers milioni 2 kipande cha YouTube, nikakusanua kuhusiana na kufikisha followers milioni 7 kipande cha Instagram, lakini pia kuna vitu kibao ambavyo vilikuwa vikiendelea kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba appreciation ambayo anaipata kutokea kipande cha Bongo sio tu hiyo pekee, bali anapata na zile ambazo zinatoka nje ya Tanzania. Sijui unamkumbuka vizuri Nyota Ndogo, alishawahi kufanya vizuri sana kibongobongo, msanii kutokea Kenya ambaye yeye this time pia amejikuta anashusha masifa yake mengi sana kwa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kama nyota_ndogo, ameposti video ikiwa inaonyesha ni show ya Diamond Platnumz na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka: "Hajawahi kutokea msanii kama Diamond Afrika. I don't know, maybe mimi ndo sina habari, yupo na sijui. Anamiliki stage, ana dance kuliko madansa wake. Stage madansa sijui 40 ama 20, maybe nimehesabu vibaya. Timu yake ipo juu, respect." So Nyota Ndogo akaona isiyo kesi kubwa, ngoja na mimi nimshushie sifa ambazo anastahili Diamond Platnumz. So what do you have to say? Ni kweli Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika, hajawahi kutokea? Drop your comment, mimi napita nazo day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembea na sisi kupitia Instagram na Facebook, tunatumia SamMisago, na Twitter tunatumia SamMisago TV.